Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miaka ya nyuma tunafahamu kwamba mahusiano mazuri baina ya nchi na nchi yalikuwa yakitengenezwa na viongozi wa serikali na baadhi ya jamii ama organization ambazo zimetengenezwa ili kuweza kutengeneza mahusiano baina ya nchi na nchi. Lakini moja kati ya kiwanda ambacho kikafanya mapinduzi makubwa kabisa kwenye game ama kwenye mahusiano ya nchi na nchi basi ikawa ni kiwanda cha muziki. Na of course ukizungumzia kwa Bongo Tanzania ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya kiwanda ambacho kimetengeneza mahusiano makubwa sana kwa sasa na nchi mbalimbali. Ni moja kati ya kiwanda ambacho kimeibeba vizuri kabisa bendera yetu ya Tanzania na kuipeleka mbele zaidi na kuifanya ivuke mipaka mingi sana, ambayo mpaka kufikia hatua ya serikali kukiri wazi kwamba ni moja kati ya sekta inayoingiza pato kubwa sana taifa kwa sasa. Big shout out kwa wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava wanaofanya vizuri sana sana sana. Na tukaribisha tukupiga story kuhusiana na moja kati ya nguli na moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ni top na kwa ambao kiukweli kabisa wamepambana siku zote kuweza kupeleka game yetu mbali mbali sana. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kufanya muziki kuwa biashara na kufanya muziki kuweza kuaminika kwa wazazi na vizazi kuamini kwamba anaweza mtu akafanya muziki pia akafanikiwa. Mafanikio ya Diamond Platnumz yamekuwa si mafanikio tu ya kuweza kusimulika na nini, lakini yamekuwa ni mafanikio ambayo yameweza kutoa athari chanya na kuweza kusababisha ajira kwa vijana na vitu kaa hizo. So mafanikio makubwa ya muziki wa Diamond Platnumz yanaendelea kufanya hata mahusiano yetu basi na nchi mbalimbali pia yaweze kuendelea kuwa mazuri sana. Huenda ni msanii ambaye kutoka Tanzania aliyefanya kolabo nyingi zaidi na wasanii kutoka nchi za nje, tukizungumzia Nigeria, Kenya, Uganda, lakini pia Congo DRC kama sasa hivi ambavyo kazi zake zinafanya vizuri pia, japo si mara ya kwanza kwa sababu amewahi kufanya pia na Innoss'B, Mona Fally Ipupa na wengine kibao pia. So ni nchi nyingi sana sana sana. Huenda Diamond akawa ni msanii wa East Africa anayeongoza kuwa na kolabo nyingi zaidi na wasanii kutoka nje ya East Africa. So Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Wa ambayo inazidi kufanya vizuri sana akiwa ameshirikiana na nguli wa muziki duniani, na ndamzungumzia Koffi Olomide, ni miondoko fulani ya Lingala nini kutoka Congolese pale. Inabidi ufahamu kwamba ngoma yake ya Wa mbali na kuweka record mbalimbali pia imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imeweka record, tunaita record fulani hivi kisiki, ambayo ni ngumu sasa hivi kwa msanii wa Afrika kuweza kuitoa mara baada ya kuweza kuchukua record mpya kabisa ya kufikisha watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi zaidi. Hapa ni milioni 10, achana na ile moja ambayo tuliweza kuivunja, of course ilikuwa ni milioni 2 ya Davido. No, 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 hii ni mpya kabisa kwa Afrika na huenda ikasomwa kidunia dunia kwa sababu imekuwa noma sana. Milioni 10 ndani ya siku 7, yani tunazungumzia wiki moja. So story kubwa sasa hivi mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tease iliyotoka baada ya msanii kutoka Nigeria Davido kuweza kucomment katika post ya Diamond Platnumz. Tunafahamu wawili hawa ni washikaji kwa muda mrefu sana, na moja kati ya watu ambao walimfungulia mipaka ya nje Diamond Platnumz za kufahamika nje ya nchi, hususan nchini Nigeria ambapo game yao ni ngumu sana kuingia, basi alikuwa ni Davido kupitia mkwaju wa My Number One. So leo pia tunashuhudia Davido kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz mara baada ya kuposti video, Davido ameweza kuja na kucomment. Sasa swala sio comment ya Davido na kucheka, hapana, ilikuwa ni reply ya msanii Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kumjibu Davido na watu kudhani ama kuconnect dots na kudai kwamba huenda wawili hawa tayari wana ngoma na huenda tukaisikia hivi karibuni. Haya ni watu tu wanakuwa wanawaza kutokana na kile kitu ambacho Davido ameweza kujibiwa na msanii Diamond Platnumz. Issue iko hivi, ilikuwa ni simple sana. Huu ni mwendelezo wa posti mbalimbali za Diamond Platnumz kuhusiana na promotion ama shukrani ya ngoma yake kufikisha views milioni 10 ndani ya siku 7 ama wiki moja kupitia mtandao wa YouTube, sawa? Na posti mbalimbali ambazo Diamond ameweza kupost, aliweza kupost hii ambayo tukiachana na story kubwa sana kuhusiana na Siri, sawa kupitia iPhone bana. Diamond ametusumbua sana, tuachane na hiyo story. Ni kwamba baada ya kuweza kupost Diamond kwa kuweza kuambia watu kwamba ndo song namba 1 kabisa kuweza kusikilizwa. So Davido akaja kucomment bana katika ukurasa wake wa Instagram hapo wa Diamond Platnumz kuweza kama vile kucheka hivi na kuweza kuandika kitu ambacho sijajua tafsiri yake kwa watu wanaofahamu lugha ya Igbo, lugha maarufu sana Nigeria. Ameandika tu Choke, sawa HOK. Sasa Diamond naye pia akaweza kumjibu akicheka, afu akaandika Obio, they don't know what is coming, akaweka emoji ya moto, afu noma sana. So kuna namna ambayo watu wametafsiri kwamba huenda kuna ngoma mpya inayokuja kati ya Diamond Platnumz featuring Davido. Turudi katika makabrasha kidogo nikukumbushe. Inabidi ufahamu kwamba kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba Davido ni moja kati ya wasanii ambao walimshika mkono Diamond, japokuwa tunafahamu kwamba ni biashara, lakini waliweza kumvusha mipaka kipindi hicho ambacho Diamond alikuwa bado sana kuweza kuikanyaga miguu yake katika game ya muziki hususan nchini Nigeria, umeona. So kupitia mkwaju wa My Number One ambao mpaka sasa kwa taarifa na takwimu tu ni kwamba ni ngoma ambayo ilifanyika mwaka ni kama miaka 6 nyuma, mwaka 2014 mpaka leo unaweza kuangalia miaka 6 hii ngoma iliweza kufanyika. Na kwa taarifa tu ni kwamba ni moja kati ya ngoma za Diamond Platnumz ambazo zilipata mapokeo makubwa sana ndani na nje ya Afrika. Tunafahamu hiki kipindi ambacho Diamond alikuwa anaumiza sana, ukipita huku unakutana na clips za kucheza na nini na kila kitu, na mapokeo hayo basi hayajifichi na yako wazi, kwa sababu mpaka sasa tukiachana na record nyingine, na mimi nawaambia watu kwamba si mara ya kwanza kwa Diamond kuvunja hizi record, umeona, kwa sababu mpaka sasa hivi inabidi ufahamu kwamba number 1 remix ya Davido featuring of course Diamond Platnumz featuring Davido ina zaidi ya watazamaji milioni 43, sawa, kupitia mtandao wa YouTube. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo hao jamaa wanapata mapokezi makubwa sana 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 ikiwa na miaka 6, umeona. Na hii ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli kabisa zilifanya vizuri lakini noma noma. So unapoangalia tena watu kuweza kutiza Diamond kuweza kujibu vile kuhusiana na ujio wa ngoma nyingine, labda watu wakiweza kuconnect dots, na inabidi ufahamu tu kwamba inaweza kuwa ni ngoma nyingine kubwa sana. Na mimi labda nilivyoona kile kicheko cha Davido niliweza kufurahi na kusema kwamba huenda labda wanachukulia sasa Koffi tu pamoja na Diamond imeweza kufikisha hiyo historia, labda huenda hawa ni watu wawili ambao wote wanashikilia historia, kwa sababu historia ya Davido kufikisha views milioni 2 ndani ya muda mfupi zaidi YouTube alikuwa anashikilia Davido na ilivunjwa na Diamond Platnumz. Sasa fikiria vichwa hivi hapa viwili vikikutana kwa pamoja katika ngoma moja, alafu wote ni wazao kuvunja records katika mtandao wa YouTube, sijui itakuwaje. Umeona msemo wa mzee wangu Country of course litakufa jitu, umeona. So kuna namna fulani vya kuweza kuwaza na kujua kwamba hawa jamaa watakaporudi tena kwenye ngoma moja itakuwaje, umeona. Lakini wasanii wengi pia wa Nigeria ambao Diamond amewahi kufanya nao pia zimekuwa zikifanya vizuri sana sana sana, na nawaza tu kwamba itakuwaje katika ngoma hii ambayo itakuja, labda director atakuwa nani, kwa sababu moja kati ya video kali za Diamond Platnumz kuwahi kutokea na kuweza kufanya, uwezi ukaacha kuitaja ngoma ya Number One Remix, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa na kichupa kikali sana sana sana, na ilikuwa published kwenye YouTube mnamo Januari 6 mwaka 2014 ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 43 as I told you, sawa, na ikiwa na maoni mengi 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 sana. Itabidi ufahamu tu kwamba hivyo ndivyo ilivyo pia. So itakuwaje kwa hii ngoma mpya ambayo inakuja pia? Hivyo ndivyo inabidi tuwaze sana sana sana, kama ambavyo Wa inazidi kuchana mawimbi na kila siku unapata records mpya. Na jana Diamond Platnumz pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kuhusiana na rais wa nchini Kenya Uhuru Kenyatta akicheza ngoma ya Wa. Da, noma sana. Moja kati ya clip ambayo ilipata maoni mengi sana sana sana, wasanii wengi sana wakiweza kupongeza na akasisitiza kuhusiana na ushirikiano uliopo pia. Nisome caption yake Diamond mara baada ya kuweza kupost video hii ikimuonesha rais wa nchi ya Kenya, jirani zetu hapo, akiweza kucheza ngoma yake ya Wa, na ilikuwa katika moja kati ya matamasha ya vijana au vipi. Akaenda baada ya kuposti Diamond aliweza kuandika kwamba "Will never stop thanking Mr. President Uhuru Kenyatta and the Uhuru Kenya for the love and support mnayonipa kila siku, nawapenda zaidi." Umeona eh? So aliweza kuandika hivyo kuhusiana na hii hapo. Ilikuwa ni Kenya ni Mimi Youth Campaign Launch, kwa kifungua kampeni yao ya Kenya ni Mimi, kampeni ya vijana hii. So hii inaonyesha ni mahusiano mazuri ambayo yapo kati ya Tanzania na Kenya, lakini pia mahusiano mazuri ya kimuziki yaliyopo kati ya wasanii wetu, umeona, wa ndani na wa nje pia, japokuwa juzi kati kuna mwana pale da aliweza kudisi sana muziki wa bongo, ila tunaona kama rais pia ana support. It's all good, it's all love. Kwa hiyo ni hivyo bana, unatazamia vipi kuhusiana na collab ya Diamond featuring Davido kama itakuwepo pia? Unahisi itavunja rekodi hii ambayo tayari wao imeshaiweka ama ingekuwepo unapenda itoke lini bana? Kumbuka bado Diamond amesha tease kuhusiana na ngoma nyingi sana. Kuna ngoma kati yake pamoja na Tiffah tuliona amesha tease, watu wanasema itafuata ya Tiffah ama itafuata hii ambayo ametease, na nyingine nyingi ambazo tushazisikia pia kwamba huenda zikaja. Diamond featuring Mbosso, itakuwaje? So tunabidi tusubiri tuone itakuwaje, ipi ambayo itaanza, ipi ambayo itafuata. Pia maoni yako ni muhimu hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni hapo chini, dondosha comment, like, share na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification. Usisahau kutupata Instagram na Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the best, your favorite boy, the MIC killer. Big shout out to my producer, director MK. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.